Habari zenu, leo nakwenda kuwaelezea kabla ya kuingia Ulaya. Je, inaruhusiwa kuingia Ulaya kama hujatumia passport yako ya kusafiria, yani hati ya kusafiria? Watu wengi wameniuliza hili swali, sasa naenda kujibu kwa niaba ya wote. Kwanza, kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, kisha share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Bila kusahau bonyeza alama ya kengele. Yaani alama ya kengele ni ya muhimu, kusubscribe ni kwa muhimu ili kila video inayokuja uwe wa kwanza kuona. Najua watu wengi wanatamani sana kuingia Ulaya na Marekani kwa njia mbalimbali. Yaani kuna mbinu nyingi za kuingia Ulaya. Ukifuatilia video zangu nyingi sana nimeelezea mbinu nyingi za kuingia Ulaya na mbinu nyingi za kuingia Marekani. Yaani kuna mbinu za aina mbalimbali. Kama we ni mjanja utatumia njia mbalimbali ili uweze kuingia Ulaya na Marekani. Kuna njia ya biashara, unaweza ukaenda kwenye kufanya biashara kule. Kuna njia ya mikutano, unaweza uka apply kwa njia ya mkutano ukaingia. Kuna njia ya uchumba, kuna njia ya kwenda kutalii, kuna njia ya barua mwaliko, kuna njia mbalimbali za kuingia Ulaya na Marekani. Sasa leo nakwenda kujibu hii comment. Kuna watu wengi sana walioniuliza kwamba je, inawezekanaje mtu kuingia Ulaya kama hujawahi ingia nchi yoyote, yani pasipoti yako kama ni mpya, hujawahi kuingia nchi za jirani. Kama ni Kongo uingie Tanzania, kama ni Mtanzania uingie labda Kenya, Uganda, Malawi, Zambia ili uweze kuingia nchi kubwa. Jibu ni kwamba unaweza ukaruhusiwa, yani ukapewa visa, yani unaweza ukapewa visa hata kama pasipoti yako ni mpya. Visa ni ujazaji wako mwenyewe. Kama umejaza vibaya, hata kama pasipoti yako imegongwa nchi zote, nchi unayotaka kwenda, unaweza ukakataliwa. Hata kama pasipoti yako imekaribia kujaa, unaweza ukakataliwa visa kwenda labda Marekani, nchi ambayo ni kubwa, watu wengi wanatamani sana kuingia. Yaani kama umejaza fomu vibaya, yani hata maelezo yako pia, kama ubalozini pale umejieleza vibaya, haijamtosheleza yule nani anayekujazia, anayekuhoji maswali, unaweza ukakataliwa kuingia. Lakini kama pasipoti yako ni mpya, hujawahi kuingia nchi yoyote na maelezo yako yamekamilika, umejaza fomu vizuri, maelezo yako yakakamilika vizuri, ukahojiwa, ukajibu maswali ipasavyo, unaruhusiwa kupewa visa na ukaingia. Watu wengi wanasema kwamba oh, pasipoti ikiwa mpya huruhusiwi kuingia nchi yoyote. Si kweli. Yaani asilimia 90, asilimia 80 watu wanapewa visa ni wengi wanapewa visa wale ambao hawajawahi kuingia nchi yoyote. Kwa hiyo kama wewe unatamani kuingia Ulaya, changamkia fursa ya kutengeneza pasipoti, na pasipoti ni kila kitu. Kumbuka video zote naelezea kwamba huwezi ukaenda nchi yoyote bila kuwa na pasipoti. Na pasipoti ni unatakiwa uwe na pasipoti ile ya blue, isiwe ile ya kijani. Pasipoti yako inatakiwa iwe ganda la nje linatakiwa liwe rangi ya blue, maana hii ndio pasipoti mpya. Ikiwa ya kijani, ujue kwamba wewe hiyo pasipoti ni ya zamani na hairuhusiwi kutumika. Hata kama ni mpya haijaisha bado, hujaitumia ukurasa wowote, ujue kwamba hiyo haikufai. Nenda katafute pasipoti uhamiaji, watakushughulikia. Kama unataka ya siku hiyo hiyo utapewa, ni pesa yako tu. Kama utasubiria mwezi, ni pesa yako tu. Kwa hiyo changamka, kakate pasipoti mapema, uwe nayo mkononi. Huwezi uka-apply kazi kama hujawa na passport. Passport ni kila kitu. Kwa hiyo hili swali nimelijibu kwa niaba ya wote. Yule mtu yoyote anayetamani kuingia Ulaya, hata kama pasipoti yake haijagonga muhuri, haijagongwa muhuri, unatamani kuingia labda Marekani, pasipoti yako ni mpya, unatamani kuingia Ulaya, unaruhusiwa kuingia kutokana na wewe, maswali yako atakayo kuhoji, utakavyokwenda kujibu, na pia yale umshawishi yule balozi anayekuhoji maswali. Mwingine anaweza kaulizwa swali kwamba je, ukienda huko Marekani, Tanzania hautarudi? Usianze kujieleza maswali mengi, yani kujieleza jibu refu kwamba mimi sijui kilikwenda kikarudi nini nini. Hapana, hata wewe balozi atachoka kukusikiliza. Mwambie nitarudi kwa sababu nina biashara fulani, nimeacha mke, nimeacha mume, nimeacha watoto, nina labda nina viwanja, nina kila kitu na kitega uchumi ni moja mbili tatu. Mwambie nitarudi. Lakini usianze kusema oh, sijui nini, maswali mengi. Ukiulizwa swali moja, jibu moja.
Na wale mabalozi huwa wanajua kuteka akili za watu. Anaweza kakuuliza swali kidogo tu hapo ikakunyima visa, ukashindwa kujibu, ukanyimwa visa. Hata kama pasipoti yako umeenda nchi zaidi ya 10, lakini nchi moja tu utashindwa kupewa visa. Kwa hiyo hili ndo jibu langu, nimekwenda kulijibu. Kama pasipoti yako ni mpya, haujawahi nchi yoyote ile, utakwenda kupewa visa. Visa ni wewe mwenyewe jinsi utakavyojieleza na jinsi utakavyojaza fomu. Kama huwezi kujaza, kuna watu watakujazia. Wapo watu special watakujazia visa, kila kitu watakutengenezea. Usio ukajipima ukasema najaza mwenyewe kwa sababu najua Kiingereza. Unaweza ukajaza na ukakosea. Kwa hiyo jaza visa. Kama umeshindwa, tafuta mtu akusaidie ku apply na maswali, yani utafute mtu kwamba niambie kwamba nikifika ubalozini nijibu maswali gani. Kuna video nishaelezea huko nyuma, utakwenda kuifuatilia utaona maswali ambayo unatakiwa ujibu ubalozini ukishaenda, yani ukiitwa kwa ajili ya mahojiano ya kusafiri. Nilishaelezea, kwa hiyo fuatilia video za nyuma utaona kuna sehemu nilishaelezea hapo. Najua mmenisikiliza na mmekwenda kunielewa. Kwanza kabla ya kuendelea kusikiliza tena video zinazofuata, na kwenda kukusii usisahau kusubscribe hapo, usisahau kubonyeza alama ya kengele, share, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Asanteni kwa kunisikiliza na nawashukuruni sana kusapoti chaneli yangu. Wote wale mlio subscribe, mlio like, Mungu awabariki na wapenda. Asanteni sana.